Maelfu ya watu walimiminika katikati ya jiji la Tel Aviv jana Jumapili usiku, Agasti 17 mwaka 2025, wakihitimisha siku ya maandamano na migomo ya kitaifa iliyolenga kushinikiza serikali ya Israel kusitisha vita vya Gaza na kuhakikisha kuachiliwa kwa mateka wanaoshikiliwa na wanamgambo wa Kipalestina. Taarifa zinasema kuwa maandamano hayo yaliyoandaliwa Tel Aviv yalihudhuriwa na zaidi ya watu nusu milioni, huku yakisemekana kuwa mojawapo ya mikutano mikubwa zaidi tangu vita vilipoanza takribani miaka miwili iliyopita. Ingawa hakukuwa na makadirio rasmi kutoka kwa polisi kuhusu idadi ya waandamanaji, taarifa zinasema kuwa zaidi ya watu milioni 1 walishiriki maandamano mbalimbali nchini kote siku hiyo. Maandamano hayo yalitokea baada ya baraza la mawaziri la Israel kupiga kura kuidhinisha operesheni ya kuiteka Gaza, licha ya onyo kutoka kwa maafisa wa juu wa usalama waliotahadharisha kuwa hatua hiyo ingehatarisha maisha ya mateka walioko mikononi mwa Hamas. Maandamano makubwa zaidi yalishuhudiwa pia katika miji ya Jerusalem, Haifa, Beersheba pamoja na miji midogo mingine, ambapo waandamanaji walifunga barabara na njia kuu wakipaza sauti zao wakitaka vita kusitishwa na mpango wa kuwarejesha mateka utekelezwe haraka. Kabla ya mkutano mkubwa wa usiku kuanza, polisi walikuwa tayari wamewakamata watu 38 kutokana na visa vya kufunga barabara na kukabiliana na maafisa wa usalama waliokuwa wakijaribu kuzifungua. Baada ya mkutano, polisi walisema kuwa watu wengine 6 walikamatwa kwa madai ya kuvunja amani ya umma baada ya mamia ya waandamanaji kufunga tena barabara ya Ayalon huko Tel Aviv na kugongana na maafisa wa usalama. Pamoja barabara hiyo pamoja na nyingine zote zilifunguliwa tena kwa matumizi ya umma. Mbali na maandamano, kulikuwepo pia na mgomo mkubwa wa kitaifa ulioungwa mkono na mamia ya taasisi mbalimbali ikiwemo mamlaka za mitaa, biashara binafsi, vyuo vikuu, kampuni za teknolojia na mashirika mengine. Hata hivyo, shirikisho kuu la wafanyakazi nchini Israel halikushiriki katika mgomo huo. Maandamano haya makubwa yameibua hali ya wasiwasi mpya na yanaashiria kuongezeka kwa presha ndani ya Israel na katika serikali ya Benjamin Netanyahu kuhusu namna inavyosimamia vita vya Gaza na swala la mateka. Kwa wengi ni ishara ya kupasuka kwa uvumilivu wa raia waliodumu nao kwa muda mrefu, wakitazama hali ikizidi kuzorota bila mwelekeo wa suluhu la wazi.
Put some pressure on everyone to get into an agreement, to get into a hostage agreement.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 unayefikiria mbali? Je, azma yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa, kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa za kazi zisizo na mipaka? Usitafute mbali. EuroAsia Universities Limited iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuwaunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora duniani kote, kuanzia Ulaya na Asia hadi Amerika na kwingineko. Iwe umepokea matokeo yako ya kidato cha sita punde au diploma, tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako zibaki ndoto. Tembelea EuroAsia Universities Limited leo. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi karibu na Mlimani City. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0765 767556. EuroAsia Universities Limited, empowering global citizens.